Utuongoze katika miradi yetu yote ikiwemo reli.
Tunakuomba tuweze kunufaika na mradi huu, wananchi wanufaike na mradi huu.
Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, aliona ni vyema viongozi wa dini waanze kwa kuiombea, lakini wasafiri wenyewe mpaka Dodoma. Na leo hii tunaanza kusafiri kwa treni yetu ambayo bado inajengwa kutoka Makutopora kwenda Tabora, Tabora kwenda Mwanza, lakini na mkandarasi ambaye yuko katikati ya Tabora na Kigoma ambaye pia ameshaanza ujenzi. Tunataka tufanye hilo. Nataka niwahakikishie sisi wasaidizi ambao ametupanga kisekta, mimi kama msimamizi mkuu wa serikali, wasimamizi wa wizara, mawaziri, makatibu wakuu, wataalamu wako hapa, tunaendelea kusimamia na nataka niwahakikishie tutasimamia kwa uimara mkubwa.
Lakini Wazanzibari ni wafanya biashara wakubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaleta mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam. Leo mizigo ambayo walikuwa wanapeleka Kigoma, Mwanza na sehemu nyingine ilikuwa inachukua wiki nzima kufika huko, lakini kupitia reli hii sasa hivi Wazanzibari wanateremsha mizigo bandarini, hawahangaiki, wanapakia kwenye SGR tayari kupeleka katika mikoa mingine.
Napenda kuhakikishia Watanzania kuwa wizara pamoja na shirika letu tumejipanga kuhakikisha kwamba ifikapo mwezi Julai 2024 huduma za usafiri wa treni za abiria za SGR zinaanza.
Lakini leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, reli hii inaanzia hapa Dar es Salaam, inakwenda Dodoma, inakwenda Morogoro. Ni ushahidi wa wazi kwamba watu watakaonufaika kwa haraka sana na reli hii ni wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunaendelea na majaribio, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kwa maana ya kwamba sisi kama wataalamu tunakuwa tumeshajihakikishia usalama kwanza na mambo mengine baadaye. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majaribio ya kuendesha treni ya kisasa ya abiria yalianza kufanyika baada ya kupata vichwa mwaka Februari 2024, 2024 kwa kufanya majaribio ya vitendea kazi pamoja na miundombinu ya reli.